Amesema kila mtu apate mia mia, mia mbili mia mbili, 250, 70 70, 300 300, 400 400, 20 bob 20 bob, 500 500. Hey, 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 hey. Harambee! Harambee! William Ruto! William Ruto! Zaheer Jhanda! Simba Arati! 500, 500, 500, 500. Hey. Haya, wale vijana mumesimama, murudi nyuma ama mkae chini, na hakuna mtu anakuja karibu na mama, abang'ina peke yao. Sawa sawa. Kwa hivyo nataka nitangaze, kila mtu ambaye ako hapa atapata transport ya kwenda nyumbani. Si mimi ni mjumbe? Mimi ni kijana wa Rais William Ruto. Si mumenipea kazi? Si mimi ni mjumbe wenu? Chama yangu inaitwa nini? Harambee! Haya, UDA si ni chama ya Zaheer Jhanda? Harambee, tunasema UDA. Harambee! Harambee! Hey. Na wewe kama unatafuta kiti yoyote, na wewe pia kuja hapa Birongo, panga watu, pea watu pesa. Tunaelewana? Tumekubali. Wewe mfunge ile mlango sasa. Tafadhali.
So there is a leaked video. Hii video imeleak from Nyaribari Chache Member of Parliament ambayo wengi wanamjua kama Zaheer Jhanda, ambaye ana asili ambayo si ya Kikenya, ambayo ana asili ya Kiindia. Namzungumzia Zaheer Jhanda. Hii video yake imeleak, wengi wameizungumzia, lakini before anything, kindly subscribe to this channel so that we grow together, tuendelee kufahamishana na kujuzana yale ambayo yanaendelea kutoka maeneo tofauti tofauti. So wengi wamekuwa wakijiuliza kuhusu the stylish leadership of Zaheer Jhanda. Kuna vile ambavyo anaongoza constituency ya Nyaribari Chache, inapatikana katika kaunti ya Kisii. And his type of leadership, men have castigated it. Nadhani si mara ya kwanza, si mara ya pili. Umeona video zikisambazwa katika mitandao ya kijamii kuhusu vile ambavyo Zaheer Jhanda, ambaye ni mbunge wa Nyaribari Chache, the first time member of parliament, is mistreating and treating his constituents. Huyu ni mbunge ambaye amezoea, actually amezoesha watu wake pesa. He doesn't do any development, he doesn't do anything, he doesn't do roads, he doesn't do schools, he doesn't do anything completely. His work is to ensure his people gets maharage. Watu wake wa Nyaribari Chache wanapata maharage, wanapata mchele na wanapata shilingi 1,000 1,000, 500 500, mia elfu tano elfu tano. Huwa anapeana pesa kwa kima kingi. So wengi wamekuwa wakizungumzia kuhusu vile ambavyo anaongoza lile bunge la Nyaribari Chache na wametilia shaka uongozi wake. Kumbuka kwamba wazazi wake ni watu ambao wana biashara katika kaunti ya Kisii. Si mnajua Wahindi wale ambao wako na biashara mara oh, wanauza hizi machines barabara, wanauza, wako na wholesales. So ile mchele ambayo ime expire, the expired mchele, the expired maharage ndio wanapeana kwa wana bunge, constituents ndio wanapewa. So many have raised their concerns, many have complained about the kind of leadership is doing in the Nyaribari Chache. By the way, I saw a video, the leaked video ambayo imeleak, nadhani wengi wameiona, wengi wako nayo, ikimwonyesha akipeana shilingi 5,000 5,000 5,000 kwa kila wale ambao walihudhuria mkutano wake, 5000. Alafu niambie ni siku gani atafanya maendeleo? And many said kwamba hiyo ni barabara anapea mtu. Akikupea 5,000 hiyo ni barabara yako. There's no day you will complain about barabara because ashakupea 5000. There is no day you will complain about the situation of the school, the bad state of their schools in the constituency, because he had already given you your school. Amekupea ile pesa angetengeneza nayo shule. There is no day people will complain about how the bursaries, because kila mmoja amepewa bursary yake ya 500, kila mmoja amepewa bursary yake ya 1000, kila mmoja amepewa bursary yake ya 5,000. So his way of leadership is different from how people work. Inaonekana kuwa tofauti kabisa because it's discerning and it's also degrading the people of Nyaribari Chache. And actually, your question is good as mine. How did they even come to that place to elect someone from a deep, deep, very different place? Nyaribari Chache. Mulikuwa mnafikiria wapi? Because I wonder. Though kuna mbunge ambaye alikuwa pale, we had a member of parliament ambaye alikuwa ameongoza kwa muda, Tongi, Richard Tongi. Mheshimiwa Richard Tongi is the former member of parliament, Nyaribari Chache. But there are many who are coming and aspiring to be members of parliament from Nyaribari Chache. I don't know whom you will decide to elect. There is Okengo Nyambane, I guess you know him. He was working on a certain parastatal under UDA last time. He was trying to fight for the seat and he was given a parastatal job. There is Daktari Birundu is among those who are vying for the same seat. Tongi Richard, the former member of parliament, is among. I love we have this young man. We have this young man Ensarimache. No, it's not Ensarimache. We have this young man, the boda boda rider who is very vocal in the area. Kuna kijana ambaye ni wa boda boda ambaye ni very very vocal in the area, ambaye pia I guess anaitwa Ensarimache, yes. Ensarimache is among those people ambao wamejitolea kusema kwamba wanawania kiti cha ubunge eneo la Nyaribari Chache. But what do you say? Wewe utasema nini kuhusu these videos ambao nataka kuchezea? There's some videos ambazo nakuchezea. I want you to watch them. Alafu niambie, what is your take? How do you say about this kind of leadership kwamba tokenism? Mbunge anakuja badala ya kutengeneza barabara, kutengeneza shule, anawapa kila mtu 1,000 1,000, 2,000 2,000, 5,000 5,000, 500 500, kwa sababu yani instead ya kutengeneza barabara anawalipa. How do you feel about that kind of leadership? Hiyo inakupeleka aje? Is it good kwamba mtu anakuja kwa constituency, badala watengenezee barabara anapea kila mtu 2,000 2,000, kila mtu ajisort na barabara yake? Badala atengeneze barabara anawapea kila mtu 500 500, kila mtu anunue gumboots zake. How do you feel and how do you see that kind of leadership? How do you see that kind of leadership? Kindly comment down there. I'll read your comment. Pia utanisaidia sana kutengeneza video nyingine. How do you feel about that kind of leadership?